Unapata muda na nini? Jamani, nataka niongee nini sasa? Oh, say Mr. VAR. Jamani, mimi leo nilikuwa naomba kuuliza, kwani Simba eti kweli hawajapewa gari jamani na serikali au uongo? Eti Simba wamepewa, maana Yanga wanatamba wamepewa gari na serikali. Simba vipi? Jamani, tumepumzika hapa. Nilikuwa nauliza eti jamani, Simba kupewa gari na serikali? Maana Yanga anasema wao wamepewa. Huyu hapa anaitwa Pascal Tuka anasema MCHOME ni dude kubwa. Eti jamani, Simba hawajapewa gari na serikali? Kwani Misri hawaendi na gari eh? Gari inaenda South kumbe. Jamani. Huyu hapa amecomment ujinga kweli, eti wamefanya nini cha maana mpaka wapewe gari? Mtambo 07. Derek anasema hawajapewa jamani. Da. Jamani mwenyewe roho imeniuma kweli. Simba itacheza klabu bingwa. Anaitwa Michael Fumbuka anasema kwa utabiri wako Simba anacheza msimu ujao klabu bingwa. Anacheza, why not? Anacheza. Anaitwa My G. Na kufuatilia nikiwa USA. New York. Anaitwa Rosters, mwanangu nakukubali sana. Mimi ni Yanga Dam Dam. Nakubali sana Black Aliwa. Simba wamepewa Serengeti na Mikumi. Asante sana. MCHOME walipie makolo waende Misri. Ah, jamani hali yangu mwenyewe unga unga hapa. Ambura uvae sembuae. Sijakuelewa mwanangu, anaitwa na Mbingu Mchala, sijakuelewa kabisa ulichoandika. Misri wanaenda kwa uongo. Mwisho wa makolo umefika jamani. Wapewe hata gauni. Pole aisee. Juu kwa hiyo wewe jamani, mimi South siendi bwana. Passport yangu imechelewa kutoka. Official Kevo anakuambia MCHOME pamoja sana mwanangu Kevo. Last Boni wa Yanga. Jamani South Africa sijaenda. Da, roho yangu imeniuma sana. Roho yangu imeuma bana, sijaenda. Sijaenda jamani. Huyu anaitwa Liza anasema Liza JR watapewa mapipa kesho, nakubali. Kaka vipi Gumbo Kasim poa. Anaitwa Anetatis anasema wachezaji wa Simba na Yanga wamepewa ndege wote. Ndio hivyo jamani, Simba kumbe si hatujapewa basi. Kwani basi Misri linafika kweli? Sema wanangu, natamani sana niende kwa Madiba. Ila basi leo nimechelewa, na maana usafiri unaofuata ni wa ndege. Na ndege ni gharama kweli kweli, yani sijui hata nafanyaje. Natamani ndugu zangu Anthony Msubi niende nikatoe company, lakini ndege mwanangu ni hela nyingi. Passport yangu imechelewa kutoka, kwa hiyo basi limeniacha bwana. Ningeenda kwa Madiba mwanangu nikaenjoy. Anasema ila Mchome kodi zako ngumu sana, ila mimi nakuelewa kaka. Anaitwa Apaki Kimaro. Amani Msaki anaambia njoo South. Mwanangu hela sina. Mimi bwana wewe mwazi, ndege nani eti ndege? Basi limeniacha, kwa kilichobaki ni ndege, na ndege bana. Ndege kama 800,000 hivi, sijui na ngapi. Da. Roho yangu imeuma sana. Pale na mwalimu nilienda kumpa hai tu, mwalimu akaamua wachangamshe watu. Jamani, passport yangu inatoka kesho. Kwa hiyo nimechelewa sana. Imechelewa basi imeondoka leo. Passport jamani imechelewa passport. Jamani mimi kilugha sijui. Da, passport imechelewa, basi limeniacha, basi nimeikosa burudani ya wananchi. Roho yangu inaniuma sana. Yaani hamna kitu kinachoniumiza kama kuikosa hiyo burudani. Omari anaambia utaenda kwenye fainali, usijali mwanangu. Mara nashukuru. Sasa Cairo niende kufanya nini? Kupiga picha au? Eti ile wewe Mchome Fadhili, siwezi kwa Simba. Ila hamna kitu kinachoniumiza kama kushindwa kwenda kwa Madiba. Roho yangu inaniuma sana jamani. Leo nimeumia. Sasa ninaye Cairo nikafanya nini wakati najua matokeo yanayopatikana huko? Anaitwa Ramji Chua anaambia Mchome, I really appreciate you my brother, pamoja sana inshallah. Kaka, ipo siku utafanya wepesi Mchome, semaji aje awe. Hapana jamani, sina ndoto ya kuwa semaji. Zile nafasi wanalogana sana. Anaitwa Smart Star Girl. Jamani, nimeshindwa kwenda kwa Madiba kwa ajili ya passport yangu imechelewa kutoka. Kwa gari limeniacha na njia pekee iliyobakia ni mimi kwenda na ndege. Sasa ndege ni gharama. Nakubali kaka uende na wachezaji. Jamani, hela ndo mchongo. Anaitwa Calvana. Mimi ningepata hela ningeenda kwa Madiba jamani. Mimi siri kwa kweli siwezi kwenda. Smart Girl, nimeshindwa kwenda kwa sababu passport inatoka kesho. Kwa kama passport inatoka kesho na gari limeondoka leo, ina maana nimeshindwa kwa sababu hiyo. Ina maana kama nataka kwenda kwa Madiba sasa inabidi nitumie ndege, na ndege ni gharama kweli kweli. Ndege gharama kweli kweli. 800,000 na sasa 800,000 mimi sina wanangu. Sijaenda na Yanga wanangu. Sharifa ataka niwe, mimi siwezi kuwa msemaji, sina ndoto ya kuwa msemaji kwa kweli. Eti tutafanya maajabu Simba nguvu moja. Donasie, haya tuombe Mungu.
Huyu jamaa Sango anaambia rais wa Yanga akupe. Jamani, kumuona rais ni kazi sana. Yaani mwezi amini sijawahi kuonana naye toka nimeanza kushabikia mpira eti kukaa naye hivi kupiga naye story sijawahi kabisa yani yule jamaa. Kumuona ni kazi kweli kweli, afu na hichi kipindi cha mwisho ni kazi kumuona. Kalvana kwa ndege ni 800,000. 800,000. Hela nyingi. Yaani kwenye dola 400 kama na mbili hivi dola 400. Sauzi ni mbali jamani, dola 400 soma siara. Jamani, kwenda na uongozi wa Yanga sio shida, hela sina. Inshallah, inshallah. Jamani ambao utaenda next time basi tuseme inshallah. Allah atupe uzima. Ndio hivyo.